Uhali gani mtazamaji wa Global TV, hii ni Mahakama ya Wananchi, kipindi pekee ambacho wananchi huwa wanapata nafasi hapa ya kuwa sehemu ya kipindi hicho, kutoa comment, kutoa maoni au kutoa ushauri juu ya kile ambacho kinapazwa sauti na upande unaolalamika kwenda kwa upande unaolalamikiwa, lakini pia wenye mamlaka ya kuweza kuwa sehemu ya kufanya suluhu katika malalamiko hayo, pia huwa ni sehemu ya kutazama na kuchukua hatua. Sasa leo hii shauri lililopo mbele yetu katika Mahakama ya Wananchi linamhusisha Mtanzania anayefahamika kwa jina la Ombeni Pallangyo. Yeye anaishi nchini Marekani, ni mfanyabiashara huyu kule na nchini Tanzania pia amewekeza. Malalamiko yake leo hii ni dhidi ya jeshi la polisi. Ombeni Pallangyo tunaye akiwa analalamika,
Baadhi ya vijana watatu hawa polisi walionichukua alichomwa bangi mfukoni, bangi tatu, mirunda mitatu ya bangi, akitaka kunibambikizia. Nilimwambia yafuatayo: aninyongee pale pale kituoni.
lakini tunao wanaolalamikiwa ambao ni jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justine Masejo.
Okay, ingawaje bado tunafuatilia taarifa maeneo mbalimbali, sasa hatujui ni kweli au sio kweli. Kwa sababu ni Mtanzania najua huwa anajua vituo viko wapi, viongozi wako wapi.
Sasa tuanze na Ombeni Pallangyo, kisha tutamsikiliza kamanda wa polisi Justine Masejo yeye akijibu haya ambayo yanalalamikiwa na ndugu Ombeni Pallangyo. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba na Babas. Karibu.
Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu wanahabari, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Nimeomba nizungumze na ndugu wanahabari hapa Tanzania, Arusha, siku ya leo kwa baadhi haya yaliyonikuta hapa Arusha, Tanzania. Jina langu naitwa Ombeni Pallangyo. Mimi ni mkurugenzi wa The Ombeni Foundation, Ombeni African Safari, The Banana House of Arusha Tanzania, The Tandoori House na Bougainvillea. Nilikuja Tanzania siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Mnamo tarehe 23 saa 2:30 jioni, mapolisi wasiokuwa na uniform, vitambulisho wala kujieleza walinifuatilia nyuma na gari langu. Baada ya kuingia CRDB Bank pale Mianzini na kuchukua pesa na kuingia katika kituo cha kununulia nyama pale, walikuja wakanivamia, walinipiga, wakanipiga pingu mbele za watu pale Mianzini, kuniingiza kwenye gari lao binafsi. Baada ya pale walinichukua wakanizungusha mara tatu katika roundabout ya Florida. Waliokuwa wananifuatia nyuma ni vijana wangu wa kazi. Baada ya wao kushtuka kwamba wanafuatiliwa nyuma, waliamua kunielekeza katika kituo kidogo cha Kaloleni cha polisi. Tulivyofika pale, walijaribu kwa nguvu zao zote kunibambikizia kesi ya bangi. Baadhi ya vijana watatu hawa polisi walionichukua alichomwa bangi mfukoni, bangi tatu, mirunda mitatu ya bangi, akitaka kunibambikizia. Nilimwambia yafuatayo: aninyongee pale pale kituoni. Sitokubali, sitokubali kuonewa, sitokubali kubambikiziwa na sitokubali kunyanyaswa. Baada ya pale waliniingiza ndani ya kituo kwa takriban dakika 20. Wakakataa kuniachia, wakadai kwa nilipe 100,000. Niliomba risiti na sikupewa risiti kwa sababu ile ni ofisi ya serikali. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi kama mfanyabiashara Marekani, mimi kama mfanyabiashara Mtanzania naishi Marekani, mwenye ofisi Marekani, naongoza utalii kutoka Marekani kuja Tanzania. Kilichonileta Tanzania, nilikuja kuzindua biashara mpya, na kilichonileta hapa ni baada ya miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo New York kuhutubia na kuwakaribisha wawekezaji na Watanzania warudi nyumbani kwa amani na usalama. Na mimi nilichukua habari zile, kakata ndege, nikaja Tanzania. Nilipofika Tanzania nilikumbana na uhalifu ulionitokea. Watu hao wameniumiza, wamenipiga, wamenizalilisha. Ilikuwa ni tarehe 23 jioni saa 2:30. Nilikuwa niondoke kurudi nchini Marekani tarehe 24 asubuhi saa 12, na tiketi yangu ya ndege iko hapa. Nimeshindwa kurudi Marekani kwa sababu ya polisi hawa kuniumiza na kushindwa kurudi kwenye makazi yangu.
Ndugu zangu wa Tanzania, inasikitisha sana na inasikitisha sana tena sana, na naongea kwa masikitiko makubwa. Hii ni nchi yangu, mimi ni Mtanzania na nitakuwa Mtanzania siku zote, na sitakubali kuonewa, sitakubali kupelekeshwa, sitakubali kubambikiwa makosa. Ndugu zangu wanahabari, mimi sio mvuta bangi, sio muuza bangi, si bebi bangi, sikutwa na bangi, na ndio maana niliwaambia kama wanataka waninyongee pale pale, kwa sababu sitakubali.
Ilikuwaje ukashindwa kusafiri sasa?
Nilishindwa kusafiri kwa sababu waliniumiza, walinipiga ngumi na ushahidi upo, na nilikuwa na maumivu makali na nilishindwa kwenda airport saa 11 asubuhi, na mpaka sasa hivi niko hapa Tanzania na nimeshindwa kusafiri.
Wakati unasema utoe hiyo 100,000, ulisema hiyo 100,000 ni ya nini?
Niliambiwa ili niweze kutoka pale ni lazima nitoe hiyo pesa, na niliomba receipt na sikupewa receipt ya hiyo pesa. Kwa hivyo nililazimishwa kutoa shilingi 100,000. Niliombwa nipeleke Central na nilikataliwa kupeleka Central kwa sababu sikuwa na kosa. Sikuwa na kosa na sitakubali kosa.
Wakati wanakuambia toa 100,000 ili tukuachie, walikuwa wanakuambia toa 100,000 kwa sababu tumekuta na bange au tumekuta na kosa la uzurulaji, au 100,000 walikuwa wanakuambia uitoe kwa sababu gani?
Sijui, kwa sababu sikuwa na bangi, sijawahi kukamatwa na bangi.
Yaani hiyo 100,000 ambayo niambia nitoe, sikufahamu kwamba ni ya nini.
Wao walisema tu ili tukuachie, toa 100,000 ili tukuachie, kama hutotoa tutalala hapa kituoni.
Yeah. Mimi niliambiwa nitoe 100,000 na la sivyo sitaondoka, na nilikuwa na hofu kwamba ndege yangu inaniacha, lakini bado walikuwa wameshaniumiza, walinipiga ngumi za kutosha kwenye gari.
Ulikaa mpaka saa ngapi pale?
Nilikaa kwa takriban dakika 30 ndio wakaniachia. Baada ya hapo nikaenda kujitibu mwenyewe.
Unachokihitaji kwa sasa ni kitu gani hasa?
Kwanza kabisa ninaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitazame swala hili la usalama. Naomba Jeshi la Polisi Arusha Tanzania na mkuu wa kituo cha polisi alitazame kwa jicho la tatu, kwa sababu zifuatazo. Mimi kama muongoza utalii, kama mwendesha utalii, kama mfanyabiashara, nilikuja hapa baada ya Mama Samia Mheshimiwa Rais kuja Marekani na kutuhakikishia kwamba usalama hupo. Hivyo basi nikaja kuzindua biashara, nikaja kuassess jinsi ya kuleta watalii, lakini nimekumbwa na matatizo haya. Mheshimiwa Rais amekuja Marekani na kutuhakikishia usalama wake. Nimekuja hapa na jeshi la polisi wenyewe ndani ya system wanatutarget, wanatufuatilia na wamenikwamisha kibiashara. Na hadi sasa hivi na wageni waliokasirika vibaya sana baada yaliyonitokea. Na inabidi mimi kama mfanyabiashara ambaye naishi Marekani ni inform jeshi, ni inform serikali ya Marekani kuhusu uhalifu, kwa sababu zifuatazo. Wanajua uhalifu umenitokea. Mimi ni naishi Marekani, mimi ni resident wa Marekani, mimi ni Mtanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa haraka haraka tu, huu ni ushahidi wangu wa mwisho wa kusumbuliwa na polisi. Gari yangu ilikuwa imepakiwa hapo chini mara tu baada ya kufika hapa nilipo, askari wameikamata na kuipatia ticket. Receipt ndio hii hapa, shilingi 30,000. Wamechukua dereva wangu na kumpeleka kituoni. Ipo kitengo maalum kupitia TARURA kinacho focus na kuenforce parking, kinachosimamia masuala ya parking. Askari sio yeye anayetoa parking receipt kama hizi. Naomba muelewe kwa makini, ndio hii hapa. Inaonyesha ni jinsi gani ninavyosumbuliwa, ninavyofuatiliwa nyuma, sina usalama, ninavyokuwa arrest hapa Tanzania, hapa Arusha. Mimi kama mfanyabiashara Ombeni Pallangyo, naomba iwe wazi, kikinitokea kitu chochote hapa Tanzania, Mheshimiwa Rais, naomba endapo kitu chochote kitanitokea hapa Tanzania, Na usalama wangu na usalama wa familia yangu na biashara zangu, watu wanaonizungukia ni polisi. Ndio hao wamenichukua bila kujitambulisha, bila kujieleza na kutaka kunipoteza mpaka pale walivyoona kwamba na vijana wangu wananifuatilia nyuma.
Kama ulivyosema bwana, manake amekuja kwenye vyombo, hakuja kwetu. Sasa hiyo nao ni changamoto, kwa sababu vyombo vipo, sisi tupo, taasisi za serikali zipo, kwa maana ya polisi, kikosi cha kuzuia rushwa. Lakini kama amekuja kwenye vyombo, basi na sisi ngoja tufuatilie kwenye vyombo tuone nini ambacho alichokisema, maanake vyombo vyetu vipo, inaonekana hakuja kuripoti.
Okay, kama
Ingawaje bado tunafuatilia taarifa maeneo mbalimbali. Sasa hatujui ni kweli au sio kweli. Kwa sababu ni Mtanzania anajua, huwa anajua vituo viko wapi, viongozi wako wapi, na kama aliweza kufika kwenye vyombo, basi naamini hata kwenye vyombo vya serikali atafika. Ingawaje basi tutafuatilia pia tukipata hizo taarifa.
pengine ikibainika kuna ukweli juu ya taarifa hizo, ni hatua gani ambazo kama jeshi la polisi mtachukua dhidi ya watu ambao ama askari ambao wanadaiwa kwamba alihusika na tukio hilo?
Nafikiri baada ya uchunguzi tutajua kama kweli atakuja kutoa hiyo taarifa au tutakapomhoji sisi atasema ni kweli, kwa sababu wakati mwingine tunapata taarifa. Ndio maana katika sheria kuna zile taarifa ambazo tunasema kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa serikali, manake huwa zinatokea. Lakini kuna nyingine taarifa sahihi tunazifanyia kazi. Yaani kama taarifa yote tu ambazo wananchi wamekuwa wakitupatia za uhalifu, mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya pombe za haramu za gongo, mambo ya kesi labda za kubaka, wanatupa taarifa, tunafanya kazi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.